Na kupambana na ufisadi nchini EACC imekamata maafisa wawili wa polisi wa kituo cha Kanduyi katika kaunti ya Bungoma kwa madai ya kutishia ama kuitisha hongo kutoka kwa mmiliki wa pikipiki aliyekuwa amepatikana amevunja sheria. Hata hivyo, wakithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, meneja wa mawasiliano wa EACC Eric Ngumbi amesema kuwa wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi baada ya kuhojiwa na maafisa wa EACC na watafikishwa mahakamani hapo kesho. Ngumbi hata hivyo amesema kuwa mmoja wao ama washukiwa hao wametoweka na anatafutwa na maafisa, huku akiwataka maafisa wa polisi kujiepusha na ufisadi.
Wawili hawa wamekamatwa baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kukubaliana na mapendekezo ya tume ya EACC kwamba wawili hawa washtakiwe kuhusiana na kisa ambapo walikamata pikipiki ya mlalamishi na kumtaka atoe hongo ili waweze kuiachilia. Wawili hawa hivi sasa wanazuiliwa katika afisi za tume ya EACC kule Bungoma, ambapo wanaendelea kutayarishwa kwa ajili ya kufikishwa mahakamani. Hapo baadaye watapelekwa katika kituo cha polisi cha Bungoma ambapo watazuiliwa hadi kesho, wakati wataweza kufikishwa mbele ya mahakama ya kupambana na ufisadi upande huo wa Bungoma. Afisa mwingine watatu ambaye anaitwa Onesmus Kiprop yuko mafichoni na anaamrishwa aweze kujiwasilisha mbele ya afisi za EACC mara moja. Anatakiwa kufika katika afisi za tume kule Bungoma ama afisi yoyote ya EACC iliyo karibu na yeye.
Katika masuala ya siasa.